Huwezi kujua nani katika yule ambaye kwamba atakuja kuzungumza na wewe, ambaye kwamba atakuathiri na wewe ushikilie njia na namna ya kwenda katika njia kama yake. Kwa sababu mimi nakumbuka wengi katika wale ambao kwamba walikuwa wakitoa sessions kama hizi walini inspire. Zamani tulipokuwa high school kulikuwa na hizi career rama zikifanywa na Muslim students waliokuwa university wakati ule, University of Nairobi, Moi na zingine. Wakija kile wakiwa holidays wanakuja wanaika career rama. Sisi tuliokuwa high school kwa tukienda pale tukisikiza na tukifurahi na tukiwa na fakhr ya kwa hao wenzetu wafanya medicine, hao wenzetu wafanya engineering, na mimi pia siku moja inshallah nitafanya engineering, na mimi pia siku moja nitakuwa engineer. Unaona, so the impact is always there. Kwa hivyo na maudhui ya leo pale imeandikwa, lakini kwa ufupi ni vijana na uongozi. Sasa hivi ukienda mitaani, hata sisi ambao tuko katika serikali mara nyingine mpaka tubadilishe misikiti, kwa sababu tukiingia ukipatikana na watu ambao wakujua mashtaka, kiongozi huyu amfanya hivi, kiongozi yule amfanya hivi, kiongozi huyu amfanya hivi. Sasa mnataka viongozi wafanye vipi? Yaani tukiuliza watu watakwambia tunataka viongozi wetu wa behave hivi, tunataka viongozi wetu watufanyie hivi, tunataka viongozi wetu wa... Kwa hivyo wale viongozi ambao sisi sote tunatamani tuwe nao ndio nyinyi. Kwa sababu wale ambao leo wako katika uongozi walikuwa kama nyinyi miaka 10 ama 15 iliyopita. Walikuwa umri huu huu. Leo ndo wabunge, leo ndo magavana, wao ndio maseneta, wao ndio mawaziri, wao ndio machief officer, wao ndio manani. Zote hizi nafasi ambazo kwamba ziko katika uongozi. Kwa hivyo the leadership we want tomorrow, as the topic says, we need to harness it today. Lazima tuishape ile namna ambayo kwamba tuwaitaka. Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Hakika hii si nafasi yangu, kwa kawaida ni Ustadh Babu Ali ndio yuanzisha. Inshallah nitachukua nafasi hii kumkaribisha Ustadh Babu Ali amkaribishe mgeni wetu wa leo ambaye ni Engineer Ali Abdurrahman Sharif, na topic ambayo atazungumzia ni harnessing potential for future leadership. Harnessing potential for future leadership. Basi inshallah nitaomba wale ambao wako nje waingie ndani na ambao wako ndani tumakinike ili tupate kufaidika katika kikao kama hichi. Engineer Ali Sharif yuko hapa. Last week tulikuwa na Engineer Lahmadi, yaonesha Mandhry Motivation yataka kuproduce a lot of engineers. Kwa hivyo let us open our ears. Inshallah tutamkaribisha Ustadh Babu Ali ambaye yeye ndo chairman wa Mandhry Motivation, amkaribishe mgeni wetu na tupate kufaidi kutoka kwake. Wabihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama kawaida huanza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu katika jambo la kama hili, ni uongofu kutoka kwake peke yake, na tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kuweza kutujumuisha katika vikao kama hivi, na kila uchao tunapata watu different scholars wanakuja, they are willing, walikuwa wako nje, lakini kwa kuona vijana nyinyi hima yenu, watu wote vijana, all the scholars wako tayari katika kuwaelimisha na kucreate awareness katika community yetu. Hili ni jambo la kutia ni motisha mkubwa sana kuweza kukamilika vikao kama hivi kila wiki tukawa sisi tukutana. Alhamdulillah, leo tuko na Engineer Ali Sharif ambaye kwa muda mfupi pia vile vile tumezungumza tukaona kama aweza akaja akawa na sisi katika faida Kutupa yale ambayo yuko nayo yeye. Last week tulikuwa na Lahmadi bin Lahmadi hapa na tulinufaika pakubwa sana kulingana na yale aliyokuwa nayo katika ile topic ambayo muhimu alizungumza. Inshallah tumkaribishe mgeni wetu. Leo ni mara ya kwanza yeye kuwa hapa na hupenda lazima aone motisha wetu, stand yetu iko wapi, yeye ndio from there, yeye ndio aweze kutumwagia amekuja na kitu gani hapa. Vijana mshaelewa naelekea wapi mimi. Kwa hivyo naanza mwanzo, subhanallah. Watu wa nyuma naona bado they are not ready yet, na hakuna, kila siku nawaambia kusema mimi niko hapa namtumikia Mwenyezi Mungu, hakuna jambo la kuona haya hapa. Kwa hivyo tumkaribishe aone standi yetu, kwa kuwa yuko hapa yeye ajue sisi tuko na msimamo gani. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, ready to serve our country. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Ameiva sasa, ameiva, chemka ndani. Sheikh Ali achemka ndani, angalio alilonalo atalitapika leo hapa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umurina ad-dunya wad-din. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia tawfik ya kuja hapa wakati kama huu kuzungumza na nyinyi. Haikuwa ila ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa matawfiqi illa billah. Na pia nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru organizers wa hii Mandhry Motivation Group. Kwa hakika mzee wetu huyu Babu Ali himself is a mentor and he is an inspiration to each and every one of us. Kuasis jambo kama hili si jambo rahisi na si jambo mtu yoyote za kufanya. Kwa hivyo mzee Babu Ali, hili jambo ulilofanya ndio ile man dalla ala alkhairi kafaili, mwenye kuongoza watu katika khairi yoyote ni kama aliyefanya. Hawa vijana wetu kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesho wakijaliwa, wakiwa madaktari, wakiwa mainjinia, wakiwa viongozi wote katika serikali ama nafasi nyingine yoyote, mawakili na wengine katika nafasi, na wao wakarudi wakasaidia wengine na wakamotivate wengine, bila shaka zile ajri zitarudi kwa mzee wetu Babu Ali ambaye kwamba ameanzisha jambo zuri kama hili. Kwa hivyo tumwombee Allah Subhanahu wa Ta'ala amwekee katika mizani alhasanati yake na amjalie aendelee na asichoke, kwa sababu mambo ya kheri siku zote Ni mambo magumu, kwa sababu mwanzo huwa hayana malipo ya kifedha wala ya kidunia, ni malipo kutoka kwa Allah ambayo hayaonekani. Kwa hivyo kuendelea na kulisimamia jambo ambalo kwamba huoni malipo yake ni ngumu. Kazi za volunteer siku zote si kazi rahisi, si kama kazi ambazo zalipwa. Hivi sasa sisi ambao tumeandikwa kazi ni ngumu kukosa kwenda kazini ama kufanya lile uliloandikiwa na ule mwajiri wako, kwa sababu wajua kila mwisho wa mwezi ama mwisho wa wiki kuna malipo wapata, na usipolifanya lile jambo yale malipo yatasimama. Lakini kwa wale wenye kufanya mambo kwa sababu ya community na kwa sababu ya kujenga mujtama, hakuna malipo, hakuna mtu anayelipa kuingia hapa msikitini, labda unless tumekakashia labda pale kila anayekuja tumchaji pesa alafu iende katika account. Hakuna jambo kama hilo. Kwa hivyo hii yote wakati wake, nguvu zake yeye pamoja na wale organizers wengine, Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani alhasanati yao. Kukusanya watu katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala yenyewe ni ajiri kubwa. Kwanza hapo malaika wanakuja hapa na wanatu surround na wanatuombea rahma na maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu jambo la pili ambalo ni muhimu na ndiyo madhumuni ya hii Mandhry Motivational Group na nyingine katika group kama hizi ni haya masala ya kuelekezana na kupeana nasaha na kuwekana katika njia na kukumbushana katika njia ya haki. Kwa hivyo mimi kwa hakika nafurahi, na kila nikiwaangalia hawa ndugu zangu wadogo najikumbuka mimi mwenyewe nilipokuwa umri kama huu, na kila nikiwaona nakumbuka vile mimi pia nilitamani ya kwa wakati mmoja nije nikae katika meza kama hii na niweze kuzungumzia wenzangu katika zile experiences zangu. Kwa hivyo leo nashukuru alhamdulillah kwa Allah nimenipatia nafasi kama hii. Ni fadhila kubwa kutoka kwake subhanahu wa ta'ala kutujalia, kunijalia mimi ya kuwa leo mimi pia, kwa sababu nilikuwa na hima na motisha. Ndio maana nasema hizi mentorship sessions si jambo dogo wala si jambo rahisi, kwa sababu unaweza kuona ya kwa impact ni ndogo, lakini impact ni kubwa. Huwezi kujua nani katika yule ambaye kwamba atakuja kuzungumza na wewe, ambaye kwamba atakuathiri na wewe ushikilie njia na namna ya kwenda katika njia kama yake. Kwa sababu mimi nakumbuka wengi katika wale ambao kwamba walikuwa wakitoa sessions kama hizi walini inspire. Zamani tulipokuwa high school kulikuwa na hizi career rama zikifanywa na Muslim students waliokuwa university wakati ule, University of Nairobi, Moi na zingine. Wakija kila wakiwa holidays wanakuja wanaika career rama. Sisi tuliokuwa high school kwa tukienda pale tukisikiza na tukifurahi na tukiwa na fakhr ya kwa hao wenzetu wafanya medicine, hao wenzetu wafanya engineering, na mimi pia siku moja inshallah nitafanya engineering, na mimi pia siku moja nitakuwa engineer. Unaona, so the impact is always there. Kwa hivyo na kabla tuingie katika maudhui, ilikuwa ni muhimu kushukuru hii initiative na kumhimiza mzee na wenzake ambao kwamba wanashirikiana na yeye ya kwa wasiwache jambo kama hili, kwa sababu kama hatuoni results zake sasa, basi tutaziona baadaye. Maudhui ya leo pale imeandikwa, lakini kwa ufupi ni vijana na uongozi. The youth and the role we play in leadership, tukiiweka kwa mukhtasar ama kwa ufupi. Na ni mada muhimu sana na ni mada pia ngumu sana, kwa sababu vijana ama youth huwa mambo yetu mawili, either tuwe agents for good ama tuwe agents for evil. Na sababu ni nini? Kwa sababu vijana ni hamasa, vijana ni nguvu. Kwa hivyo ile nguvu tu ndio hiyo harnessing, eh? Ile mada ilikuwa imeandikwa harnessing. Tukiharness ile energy in the right way, then we will produce the leaders we want. And if we harness it in the wrong way, then we will produce the leaders we don't want. Sasa hivi ukienda mitaani, hata sisi ambao tuko katika serikali, mara nyingine mpaka tubadilishe misikiti, Sababu tukiingia kipatikana na watu ambao wakujua mashtaka, kiongozi huyu amfanya hivi, kiongozi yule amfanya hivi, kiongozi huyu amfanya hivi. Sasa mnataka viongozi wafanye vipi? Yaani tukiuliza watu watakwambia tunataka viongozi wetu wa behave hivi, tunataka viongozi wetu watufanyie hivi, tunataka viongozi wetu wa... Kwa hivyo wale viongozi ambao sisi sote tunatamani tuwe nao ndio nyinyi. Kwa sababu wale ambao leo wako katika uongozi walikuwa kama nyinyi miaka 10 ama 15 iliyopita. Walikuwa umri huu huu. Leo ndo wabunge, leo ndo magavana, wao ndio maseneta, wao ndio mawaziri, wao ndio machief officer, wao ndio manani. Zote hizi nafasi ambazo kwamba ziko katika uongozi. Kwa hivyo the leadership we want tomorrow, as the topic says, we need to harness it today. Lazima tuishape ile namna ambayo kwamba tuwaitaka. Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah alipofanya tahrir ya msikiti wa Aqsa in the 5th century, huko kitambo sana, hakuona ile dhulli iliyowapata Waislamu wakati Aqsa ilichukuliwa. Kwa sababu Aqsa ilipochukuliwa na Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, baada ya miaka kufa kwa Umar, miaka ikapita mingi, wakaja manaswara kutoka Europe wakaingia na jeshi la wanatarehe wanasema karibu wanajeshi milioni 1 pale Masjid al-Aqsa. Wakaingia msikitini, wakaua watu ndani ya msikiti, wakaua wanachuoni, wakaua wanawake, wakaua wazee, wakachukua msikiti, wakachukua nguruwe, wakawatia ndani ya msikiti, wakaweka misalaba ndani ya msikiti, na yote yale yaliyotokea Salahuddin al-Ayyubi hakuyaona, alikuwa hajazaliwa. Alielezwa kama vile sisi tuelezana sasa. Alielezwa kwa mambo, matukio kama haya yalitokea. Alipoipanga ile tahriri ya Aqsa, alianza na vijana kama nyinyi kushape up ile movement yake ambayo kwamba ilikuja ikafanya tahriri ya msikiti baadaye. Na aliwalea vipi? Ndio haya mazungumzo tutazungumza. Mambo mawili muhimu ambao kwamba vijana wetu, mashababu wetu lazima wawe nayo kama wanataka kuwa viongozi wazuri katika siku za usoni. Kuna msemo wasema leaders are born, si ndio? Ama are they made? Gani katika hizi ambazo kwamba zinakaribia na ukweli? Are all leaders born ama are leaders made? They are made, si ndio? Yes. Hata kama wanazaliwa, hakuna kiongozi ambaye hazaliwi. Viongozi wote wamezaliwa mpaka Mtume alayhi salatu wasalam, lakini wote walikuwa nurtured. Walikuwa nurtured. Hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kabla kuwapa utume kwa miaka mwanzo aliwafundisha, aliwanacha ili wapate qualities za wao kuwa viongozi wazuri kabla kupewa risala. Hakuna yoyote. Na moja katika njia nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinacha watu mitume wake ni kuwapatia majukumu ya kuangalia wanyama. Ndio hata masahaba akamuuliza, hata wewe ya Rasulullah pia uliangalia wanyama? Akasema hata mimi niliangalia wanyama. Kwa sababu kutokana na lile jambo la kuangalia wanyama, mitume wali learn certain characters, kuwa wapole, kuwa warahimu, kuchunga, kuangalia haki za wanyama. Ile ni katika nini kubwa, katika mipango mikubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafundisha yale majukumu yatakayowapata wakati wanapewa utume. Kwa hivyo hata sisi kama vijana, kama mashabab, sasa naona umri wetu ni mdogo, bado tuko madrasa, bado tuko skuli, lazima tujifundishe katika wakati wa mapema kabla ufike. Sasa mimi katika umri wangu huu wa sasa itakuwa ngumu sahihi mimi sasa kuanza kuinstill new characters and new characteristics in me, kuingiza tarbia mpya katika kwangu mimi ni ngumu, si kama kwa hawa vijana ambao wako hapa, kwa sababu tayari karakta yangu yajulikana. Ukitoka huko mtaani ukiuliza Ali Sharifu utaambiwa kadha na kadha na kadha na kadha. Kubadilika sasa ni ngumu kwa sababu umri ushakwenda, si kama kubadilika ukiwa mdogo. Na mageuzi kama haya yana mifano mingi Katika Qur'ani na katika Sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, ya kwa mabadiliko yoyote huanza na shabab. Mfano mzuri uko katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale Ashabul Kahfi kwa walikuwa ni nani? Ni vijana waliopigana na shirki kuleta tauhid katika ule mji wao. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Fityatun ni nani? Fityatun ni boys, haswa ni vijana kama nyinyi, kumaanisha wale Ashabul Kahfi hawakuwa watu wazima. Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta mabadiliko kule katika miji yao ambapo kwamba ilikuwa kuna shirki ya hali ya juu kupitia vijana. Wao ndo walisimama na haki na wao ndo wakaleta mageuzi. Na hata Mtume alayhi salatu wassalam da'wa yake ilipoanza, wengi katika watu waliomwamini na kusimama na yeye walikuwa nani? Vijana. Ali ibn Abi Talib alikuwa kijana, Umar ibn Khattab alikuwa kijana, na wengi. Saad ibn Abi Waqas alikuwa kijana, na wengi katika wale maswahaba wa mwanzo kumwamini Mtume na kusimama naye, na alipokwenda Madina walopigana naye jihad katika vita vya Badri, wengi walikuwa vijana, kwa sababu kushika akili ya kijana na kuigeuza ni rahisi sana. Ndio nasema kuigeuza iende katika shari ni rahisi, na kuigeuza iende katika kheri ni rahisi. It's very easy to influence the youth. Very easy. And that is why everywhere in the world, the youth are always at the forefront of every revolution. Mabadiliko yoyote utapata walioko mbele na wanaosimamia mabadiliko kama yale ni nani? Ni vijana. Kwa hivyo sisi kama vijana lazima tuwe makini sana ya kuwa mustakbali wetu tuupeleka vipi, ya kuwa mustakbali wetu tuupeleka vipi. Hata Nabii Ibrahim alayhi salam alipowavunja wale masanamu alikuwa ni nani? Waqalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wale watu babake Azar na wale wengine walipotoka kwenda katika zile shughuli zao wakamwacha Ibrahim. Aliposema yeye ni mgonjwa, aliwavunja ile masanamu, alafu akachukua lile akaliweka wapi? Juu ile sanamu mkubwa. Waliporudi wakaanza kusemezana wao kwa wao, twasikia ni kijana huyo aliyofanya mambo kama hayo, si mtu mzima, si mtu mzima. Kwa hivyo waliopigana na ile shirki ni nani? Ni kijana. Na mitume wengi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walipopewa risala zao bado walikuwa katika ujana. Hii yote ni mafunzo na mafundisho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha umuhimu wa vijana. Na hata katika hii katiba yetu ya Kenya, hii kanuni ya Kenya imepatiana a lot and a lot and a lot of importance and significance to who? To the youth. Access to government procurement opportunities, youth. Access to employment opportunities, youth. Kwa hivyo kila jambo ambalo kwamba kila mwenye akili ambaye kwamba anataka kuleta mabadiliko lazima ahusishe vijana. Sawa sawa. Kwa hivyo wote hawa katika hii mifano ambayo nimeitoa katika kuintroduce ile topic na umuhimu wa sasa, sisi kama vijana tushaona mifano mizuri. Nimewapatia mfano wa Salahuddin, nimewapatia mfano wa mitume wa Mwenyezi Mungu, nimewapatia mfano wa masahaba. Hata Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah alipochukua khilafa wakati wa Bani Umayya alikuwa hapiti miaka 35 ama 37, bado alikuwa ni kijana, na alileta mageuzi makubwa wakati wa khilafa ya Bani Umayya, makubwa ambayo kwamba hakuna khalifa mwingine katika khilafa ile alileta zaidi yake. Mabadiliko katika jihadi ya Waislamu, mabadiliko katika mahari, mabadiliko, so many social and economic changes came about because of his leadership. He was a youth. How did they prepare themselves? Walijitayarisha vipi ama walitayarishwa vipi mpaka kufikia kuchukua uongozi kama huo? Ndio ili nyinyi pia kama vijana mujue Namna gani mwafaa kutayarishwa ama mwafaa kujitayarisha ili baada ya miaka 5 ama miaka 10 kutoka leo tuwaone nyinyi ndio mumechukua hizi nafasi za uongozi kwa ile namna ambayo kwamba watu wetu wataka nafasi hizi zichukuliwe. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni muhimu sana, ambayo kwamba ni muhimu, ni key, ni pillars, ni foundation to any youth. Lazima ajipambe nazo hizi sifa ili aweze kupata qualities za yeye kuwa kiongozi mzuri, kwa sababu not everybody can be a leader and we need to know. Si sote kati yetu sisi tuweza kuwa viongozi, na si sote kati yetu sisi tuweza kuwa na qualities za viongozi, na si kitu kibaya. Kuna wale waweza kuwa viongozi na kuna wale hawezi kuwa viongozi. Abu Dharr al-Ghifari alikwenda kwa Mtume akataka uongozi, si ndio? Na Abu Dharr al-Ghifari alikuwa na sifa zote nzuri, sahaba mkubwa wa Mtume, mcha Mungu, mwanachuoni, zote sifa nzuri anazo, lakini alikuwa hawezi. Alipoona wenzake wapewa, huyu apewa gavana wa Bahrain, huyu apewa gavana wa nini, huyu apewa gavana, akasema na mimi ya Rasulullah vipi? Siwezi kupata. Akamwambia wewe huwezi kupata. Wewe huwezi kupata. Huwezi kuchukua majukumu ya watu. Labda alikuwa na sifa zingine ambazo Mtume alikuwa yuwazijua, ambazo kwamba akiwa kiongozi zitashindwa yeye kuzihimili. Sifa moja kubwa ni nini? Hasira. Ukiwa na hasira, hata ukiwa na sifa gani nyingine nzuri, huwezi uongozi, kwa sababu uongozi unakuja na makruh, si ndio? Wasema uongozi ni jaa. Ukiwa kiongozi lazima upate makruh. Watu watafanya hivi, watu watasema hivi, raia wako. Na kama wewe ni mtu hasira utareact. Kila jambo likifanyika you react, kila jambo likifanyika you react, kisha utaharibu. Kwa hivyo si kila mtu ambaye kwamba fa kwa nini. Kwa hivyo ili sisi tujitayarishe katika masala ya future leadership in the way we want to see it, uongozi ambao kwamba utakuwa na maslahi kwa watu wetu, utaleta reforms kwa watu wetu, utaleta mambo mazuri kwa watu wetu, utaleta uadilifu kwa watu wetu. Hakuna ambaye hataki mambo haya. Kila mmoja ataka kuona viongozi ambao kwamba wana provide services nzuri kwa watu, kupatikane miji mizuri, miji misafi, miji yenye matibabu, miji yenye education nzuri. Hivi ndio sote tunavyotaka. So how do we prepare our youth so that they take up these leadership roles na waweze kufanya mambo kulingana na vile mambo yanavyotakaniwa kufanywa? Jambo la kwanza ambalo ni msingi, ni msingi, ni msingi wa jambo, wa kitu chochote, na hili hatuwezi kuliepuka ikhwani, ndugu zangu, wazee wangu, ndugu zangu na wadogo wangu, hili jambo la kwanza ambalo tutalizungumza hatuwezi kuliepuka hata tukafanya vipi, na si lingine isipokuwa ni jambo la kutafuta ilmu. Huwezi wewe kuwa kiongozi na hujui, hiyo haiwezekani. Haijawahi kutokea na haitowahi kutokea. Kiongozi jahil hawezi kuongoza watu, na akiongoza atafeli moja kwa moja. Dalili ni nini? Dalili ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani. Aya ya kwanza iliyoteremka kwa Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni nini? Iqra, soma. Rasulullah alikuwa hajui kusoma wakati ule. He was an unlettered prophet, ni annabil ummi, ni mtume ambaye hajui kuandika wala kusoma. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amteremshie aya ya kwanza amlazimishe na amwamrishe kusoma? Kwa sababu khitab kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khitab kwa umma wake. Kwa hivyo ile ilikuwa ni khitab kwa nani? Kwetu sisi umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwa ni lazima, ni fardhi aini kwetu sisi kusoma ilmu yoyote, ilmu ya sheria na ilmu hizi nyingine ambazo kwamba tumezisoma, si ndio? Ni lazima tusome. Bila maarifa hatuwezi kufanya kitu. Mtu yoyote ambaye kwamba ukimwangalia wewe ambao kwamba ana position of influence and is able to influence decisions and is able to influence people, That is a knowledgeable person. Huyo ni mtu mwenye ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala awasifu watu wenye ilmu kwenye Qur'ani. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala awasifu ahli ilmi wal fahmi, ya kuwa amewainua daraja wale ambao kwamba wamemwamini yeye Allah subhanahu wa ta'ala na ambao kwamba wamefanya nini? Wako na ilmu. Mwenye ilmu hawezi kuwa hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, anayejua na ambaye kwamba hajui hawawezi kuwa sawa kabisa, hawawezi kuweka katika mizani moja. Mwenye kujua yuwajua na ambaye kwamba hajui hajui. Mimi leo siwezi kuja nikatibu kwa sababu sina hiyo ilmu, na wale mwenye kutibu hawezi kuja akafanya kazi yangu ya engineering kwa sababu hana hiyo ilmu. Na mimi siwezi kufanya kazi ya wanachuoni kwa sababu mimi si mwanachuoni, na wanachuoni hawezi kuja kufanya kazi ya wanasiasa kwa sababu wao si wanasiasa. Kwa hivyo ukiona mwanachuoni afanya kazi ya mwanasiasa ashafeli, hana ilmu. Na ukiona mwanasiasa afanya kazi ya mwanachuoni pia ashafeli. Ukiona daktari afanya kazi ya engineer pia ashafeli. Kwa hivyo kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tusome, na sababu kubwa ya kusoma ni ili tuweze kujua mambo na tuweze kuyapeleka mambo namna ya sawa. Na hii ndiyo jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya miaka 13 kabla kujenga dola yake Madina. Alikuwa akiwafundisha maswahaba. Maswahaba walikuwa watu wa ilmu, na wale waliokuja baada yao tabiina walikuwa watu wa ilmu, na wanachuoni waliokuja kabla baada yao pia walikuwa wanachuoni wa ilmu. Na kutokana na ilmu hii ndo mpaka leo sisi tuwasoma na tuwajua. Hakuna yoyote kati yetu sisi leo ambaye kwamba hamjui Abu Huraira radhiallahu anhu. Hata tukamuuliza nani katika hawa vijana atakwambia yuamjua. Na sababu kubwa kwa nini yuamjua nini? Kwa sababu ndio mpokezi mkubwa wa hadithi za Mtume, kama vile Imam Bukhari na Imam Muslim na wengine na Tirmidhi na wengine wote wajulikana kwa sababu gani? Kwa sababu ya ilmu. Kwa nini wale wengine hawajulikani? Kwa hivyo mujtama hauwezi kuendelea, na sisi kama shabab hatuwezi kuendelea kama sisi hatutafuti ilmu. Utlubu ilmu walau bisin au kama qala, hata kama kwenda China ilmu itafutwe, lakini lazima itafutwe katika fani zote. Lazima tuwe na watu ambao kwamba wanazijua. Ukisoma tarehe, Waislamu ndio walikuwa mabingwa wa ilmu zote. Ilmu za algebra zilikuwa ni Waislamu. Ilmu zote za science, astronomy ilikuwa ni Waislamu, mathematics ilikuwa ni Waislamu, medicine ilikuwa ni Waislamu. Ilmu tofauti tofauti. Mbali wanachuoni wa ilmu ya sheria, hawa ni wanachuoni wa ilmu zingine. Kwa hivyo ni muhimu sisi kama vijana tutie muhimu, na wazazi ambao mko hapa tufanyeni hima sana na vijana wetu hawa, kuwabidiisha waisome Qur'ani, waielewe Qur'ani, waihifadhi Qur'ani, wasome hadithi za Mtume, wazielewe, wazihifadhi, wasome vitabu vya wanachuoni, wasome fiqh na fani zingine katika ilmu ya kisheria, na pia msidharau wao kusoma katika ilmu ya kidunia. Kitu muhimu ambapo kwamba ni lazima tuwe nacho ni to create a balance. Mara nyingine sisi twafeli, vijana wetu tunawawacha wana concentrate zaidi katika upande mmoja, wakaacha upande wa pili. Either wana concentrate sana katika secular wakaacha ilmu ya sheria na dini na kuielewa, ama wakaenda sana katika masala ya dini wakawa hawajui lolote katika masala ya secular, ya hii ilmu nyingine ambayo kwamba ni ya kinini. Kwa hivyo ni muhimu wakati tunawalea hawa vijana wetu na tunawasimamia, tuhakikishe ya kuwa wana create an equal balance between the two. Vijana wetu wasome ilmu ya dini na pia wasome hii ilmu ya Ya sheria ya secular, kwa sababu dini yetu ni dini ya balance. It's not an extreme religion. Hatufai kwenda in extremism in any way. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha ya kuwa sisi ni umma wa kati na kati. Hatufai kupitisha mambo katika jambo lolote, si katika ibada, si katika ilmu, si katika maisha yetu ya kidunia. Kila jambo yatakana lifanywe kati na kati kwa balance. Kwa hivyo jambo la ilmu, ikhwani, nali insist sana, kwa sababu mafanikio yetu sisi kama umma yako moja kwa moja katika sisi kusoma na kuelewa na kufahamu. Lazima tuchukulie hili jambo kwa umuhimu sana, tulitilie hima, na ni gumu. Jambo la kusoma ni gumu. Jambo la kusoma si jambo la rahisi, lataka subra, lataka consistency. Wewe wasoma, wenzako wacheza. Wewe wasoma, wenzako walala. Wewe wasoma, wenzako kwenye TV. Wewe wasoma, wenzako kwa maskani. Kwa hivyo jambo la kusoma si jambo rahisi. Kwa hivyo sisi wenyewe kama vijana lazima tuelewe umuhimu wake na tulichukulie. Sisi tuliona hatutomaliza kusoma. Mimi mmoja nilidhani sitomaliza kusoma, nitakuwa nasoma tu. Na kweli bado tuendelea kusoma, lakini tumeiona natija ya kusoma na tumeyaona matunda ya kusoma. Na ilmu haiwezi kututupa, kwa sababu ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume, haiwezi kabisa ilmu kututupa. Kwa hivyo tulitilie mkazo sana hili jambo la sisi kusoma na kutia bidii katika kusoma. Mujtama ambao una wanachuoni wengi, una wasomi wengi, una wanini wengi, hauwezi kuwa sawa na ule ambao kwamba hauna katika mujtama wetu. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, ambalo kwamba lazima tulihimize pia kwa mashababu wetu na kwa vijana wenzangu, ni masala ya akhlaq. You cannot be a good leader if you do not have the morals of a leader. You have to be morally upright kama kiongozi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam being the greatest leaders of all time, both the Muslims and the non-Muslims have agreed. Ndo Michael Hart 1978 aliandika kitabu chake, si ndio? The 100 Most Influential People in the World, na katika mtu wa kwanza, who is an American astrophysicist who most likely, sijui kama alislimu baadaye ama not, but he was not a Muslim at that time when he wrote his book in the late 70s. Katika kitabu chake, the first person ambaye alisema who influenced the people the most in the world since the creation of the world, alisema ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na if you read the book na ukaangalia some of the reasons that he has quoted as to why the Prophet was influential is because of his character. The Prophet was able to influence people because of his character, kwa sababu ya tabia yake, na ile alisema mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtukum liutammima makarimil akhlaq, au kama qala, ya kwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta katika ulimwengu huu ili afundishe watu tabia nzuri. Rasulullah alikuja kufanya reforms katika maisha ya binadamu, and majority of those reforms were social reforms apart from any other thing. Alileta economic reforms, alileta political reforms, alileta ideological reforms, but the most important reform that the Prophet sallallahu alaihi wasallam came and he spent most of his time doing were social reforms. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua nafasi kubwa katika maisha yake kubadilisha tabia za watu. Yale mambo yaliokuwa Maka, most of them zilikuwa ni social issues. Alipata watu walevi, alipata watu wazinifu, alipata watu wa na riba. Zote haya ni masala ya social, ni mambo ya tabia haya.
Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam aliyeka mfano yeye ndio wengine waige, kwa kuwacha, kwa kukataza, kwa kuonesha tabia nzuri kwa wale waliomuunga na wale waliompinga. Ala sabili mithal, mfano mzuri wa kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiegezo chema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya kwa yeye ndo alikuwa mfano bora kuliko mfano mwingine, ni ile mifano ya tabia yake nzuri kwa maadui zake, kama kwa Thumama, kisa maarufu tukijua. Thumama alikuwa was a sworn enemy of the Prophet, aliamua yeye akimpata Mtume atamuua sallallahu alaihi wasallam. Akaja akashikwa yeye, akaletwa kwenye msikiti, akafungwa kwenye nguzo. Masahaba asema huyu anacho leo, huyu si ameapa kwa yeye atamuua Mtume, leo tumemshika yeye, tumemleta msikitini, tumemfunga, tungoja Mtume atoke kwenye chumba chake atoe amri tumalizane naye huyu. Rasulullah akitoka muona yule Thumama pale, Thumama letwa hapa, ambaye tunkuletea Rasulullah, tungoja amri tumalizane naye huyu. Huyu si alikuwa ajisifu kwa yeye atakuua akikupata, na ashaua alikuwa actually watu wengine katika Waislamu. Rasulullah alayhi salatu wassalam katika kuwafundisha masahaba wake tabia na kuwafundisha wale watoto wa masahaba waliokuwa wakiswali pale msikitini na yeye tabia, kama vile nyinyi leo hapa. Akasema nini? Ashakula huyu bwana. Adui huyu leo tuangalia mambo ya chakula. Rasulullah asema ashakula huyu, ambao hajakula. Rasulullah asema nani atamletea? Kila mmoja muangalia kama ambao haiwezekani hiyo. Ghera sio? Na ndio tulivyo sisi leo. Adui yako ukimpata nafasi utahakikisha umalizane naye. Mtume asema nendeni kwa chumba cha Aisha, mleteni maziwa huyu Thumama apatiwe. Thumama aletiwa maziwa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuua Waislamu na kutangaza kwa hata akimpata Mtume atamuua, tena kwa kibri cha hali ya juu. Kwa hivyo Rasulullah amletea Thumama maziwa. Thumama yuanywa maziwa, yamalizwa kunywa maziwa, ambayo umeshiba, mwateni apumzike. Thumama yuapumzika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea na ibada zake msikitini na masahaba, yuarudi baadaye yuamuuliza Thumama, atashhadu anna Allah subhanahu wa ta'ala wahda wa anni rasulullah? Wewe Thumama wakubali kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wake? Thumama yuwakataa mbele yake. Angalia kibri. Wewe unkuja umpewa maziwa, umpewa nafasi ulale, yani umpewa jela nzuri kabisa ndani ya msikiti wa Mtume, wafanyiwa dawa uingie katika saa. Kwa kibri sikubali mimi. Mtume enda zake. Masahaba waangalia kwa hasira, huyu jamaa huyu tukimpata kona huyu. Siku ya pili Mtume aja tena, maziwa yake ya wapi? Yuwapewa tena maziwa. Yuulizwa tena lile ile swali, yuwakataa. Siku ya tatu hivyo hivyo, mpaka Mtume alayhi salatu wasalam mara yuwasema, atoa amri sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kumfungulieni Thumama ende zake. Thumama yuwafunguliwa, akatoka nje msikiti wa Mtume, akaenda alipoenda, yasemekana akaoga kisha akarudi. Akirudi msikitini akatoa shahada sasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubali Uislamu. Kwa mukhtasar tukimaliza, akakubali Uislamu. Rasulullah alayhi salatu wasallam akamuuliza, jambo gani ambalo kwamba lilikufanya usikubali Uislamu nilipokuuliza, ukaenda kisha ukarudi? Sikiza jawabu la Thumama ibn Athal, amwambia Muhammad, lau mimi ningekubali Uislamu wakati nilikuwa napanga kwenye shingo langu, basi ingesemekana kwa Waarabu ya kwa Thumama alilazimishwa kuingia katika Uislamu. Na mimi si coward, mimi ni shujaa, siogopi kufa. Kwa hivyo leo ningekubali Uislamu kwa panga pale mmenifunga nyororo, ingesemekana Thumama naona upanga karudi nyuma bwana kaingia katika Uislamu. Lakini nimetoka nikawa huru, nikarudi kwa khiari yangu, nikaukubali Uislamu. Na sababu yake kukubali Uislamu kwa sababu ya ile tabia ya Mtume na vile alivyomtreat sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ile makarimi al-akhlaq aliyomuonesha, kumpa chakula, kumwacha pumzike. Kisha Thumama akaona, akaisikia Qur'ani, ni Mwarabu, yuaelewa, yuasikiza Qur'ani. Na hiyo ndio ilikuwa point ya Mtume kumwacha pale siku tatu ili aone Qiraati al-Quran, adhkar zile za masahaba, durus zinazoendelea msikitini, mauidha ya Mtume, angalie vile masahaba wanavyoishi, ile huruma iliyo baina yao, muamala ulio baina yao. Thumama mwenyewe akalainika na kaingia. Na mifano haya ni mingi mingi sana ya vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake yeye iligeuza the hearts and minds of people. Fathi Makka ni mfano mwingine mzuri. Baada ya yote Makureishi waliomfanyia alipokwenda Fathi Makka, waliona atawaua na atawamaliza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam on the contrary aliwaambia nini? Antum tulaqa, nyinyi nendeni, mko huru leo, mkitaka uingie Uislamu muingie, kama hamutaki msiingie. Hakuna lolote, hakuna jambo lolote bali litakalowafika. Mkiingia katika nyumba ya Abu Sufyan fahuwa amin, mkiingia katika Kaaba fahuwa amin, mkifanya hivi. Aliwapatia nini? Wengi katika wale watu waliokuwa pale including Abu Sufyan mwenyewe walifanya nini? Walislimu kwa tabia peke yake. Sasa sisi kama vijana, akhlaki zetu za influence watu vipi? Ama sisi midomo yetu ni matusi, maneno yetu ni maovu, tabia zetu ni mbaya, muamala wetu ni mchafu. Huwezi zungumza maneno matatu mpaka umtukane mwenzako, umkosee heshima, umvunjie ihtiramu yake. Hivi sivyo alivyowalea masahaba Mtume alayhi salatu wassalam. Aliwalea kwa tabia nzuri na kwa akhlaki nzuri, na hakuna jambo ambalo kwamba litaingiza watu peponi zaidi ya nini? Ya akhlaq. Na matters to do with character and behavior are intrinsic issues. These are intrinsic issues, meaning you have to reform yourself. It is an inner thing. Lazima ulifanyie bidii, ujikataze. You have to improve yourself continuously. Mimi nataka tabia yangu fulani kuireform, niko na hii, niko na hii. You have to have a checklist. Mimi katika masala ya ukweli niko sawa, katika masala ya uaminifu niko sawa, katika masala ya nini niko biashara na watu niko sawa, lakini niko na shida moja, niko na mdomo mbaya. Ilikuja kesi ya mmoja katika wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa huyu mwanamke ya kuwa ni qawama sawama, anaswali usiku, tena nikuja kwa nakira, yani afanya sana, anaswali usiku sana, kusimama usiku, na anafunga sana somu za sunna, Alhamisi, Jumatatu yumo, Ayamul Baidh yumo, na siku zingine za sunna za kufunga, swala za usiku yuwaswali, swala za sunna yuwaswali, lakini ana shida moja. Shida gani? Innaha, alikuwa na shida gani mwanamke? Tuudhi ajar, sio? Alikuwa na tabia ya kuudhiudhi jirani yake. Ni mtu wa kufanya ibada nyingi sana, lakini ana tabia ya kuudhi jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Mbashirieni moto, mbashirieni moto. Kumaanisha ukifeli kwa tabia, hata kama ibada yako iko sawa namna gani, mizani yako itaanguka, mizani yako itaanguka. Kwa hivyo we have to reform our character. Na sisi hapa ndio mujtamaa wetu unaanguka sana sana sana. Na sisi ambao tushatoka tushafeli huku juu, je, hawa vijana wetu pia wafeli? Kwa sababu wengi katika sisi ambao tuko nje tushafeli, tabia zetu zishaharibika na ni ngumu kuzirekebisha. Kwa hivyo hawa vijana wetu ambao kwamba tuwafanyia mentorship, lazima tuwashikilie, lazima tuwashikilie ili akhlaki zao ziwe ni akhlaki nzuri, akhlaki zinazopendeza, zinazotakaniwa. Lazima kuwe na mafundisho ya kufundisha watu tabia kama vile tunavyofundisha watu ilmu zingine. Vijana wetu lazima wafundishwe na lazima wasimamiwe, wafanyiwe monitoring and evaluation katika tabia zao. Wewe hapa umeanguka, rudi nyuma. Wewe hapa umefanywa hivi.
so that we ensure that the moral fabric of our society is safeguarded. Kwa hivyo masala ya character shaping ni very important na ya require efforts from every stakeholder, from parents to teachers to sisi wenyewe kama students and to every other party. Lazima watu wote washirikiane katika nini. Sisi tulikuwa tukielezwa, mimi sikuyaona nilipokuwa nikikulia, lakini nilikuwa tukisikia ya kwa wakati ule wa kitambo ilikuwa wazazi wakiletewa kesi labda na mwalimu nyumbani ya kwa mtoto wetu amfanya kadhaa na kadhaa na kadhaa, mtoto wako amfanya hivi akachapwa na yeye umchapa. Mimi sikuyaona wakati wangu, lakini nasikia alikuwa akifanyika, si ndio? Babu Ali asema is very true, ya kwa labda wazazi wetu wakati wao walipokuwa wakisoma madrasa na skuli walikuwa wakifanya makosa, mwalimu akiwapatia discipline ya aina yoyote, wakija kulalamika kwa mzazi, mzazi hufanya nini? Pia home discipline, si ndio? To ensure ya kwa there is cooperation between the teaching fraternity and the parenting fraternity. Right now hakuna, there is a total disconnect baina ya wazazi na nini. In fact mara nyingi wazazi husema walimu ndio wenye makosa, na walimu ukiwauliza watakwambia wazazi ndio wenye kuharibu watoto, kwa sababu mwalimu ameweka sheria skuli hapa paka hapa, mzazi yoje iwe vuruga, asema hiyo haiwezekani, mtoto wangu hawezi fanyishwa hivyo, mtoto wangu hawezi fanya hivyo, and vice versa. Kwa hivyo there needs to be a cooperation between teachers and parents to ensure that we mold the characters of our students and our children and our youth in the right manner. Katika masala ya ku strengthen akhlaki zetu, ni lazima sisi kama vijana tuwe na consistency katika mambo yetu, namna tunavyofanya mambo yetu sisi kama vijana. Consistency is very key to success katika jambo lolote. Katika jambo lolote. We have to ensure that we nurture ourselves and we push ourselves to be consistent in the manner in which we do things. Viongozi wazuri ulimwenguni kote, ukisikiza hata hao ambao kwamba ni wa kisiasa, ukiuliza uliza mambo yao, utaambiwa jamaa huamka mapema, wakafanya mambo fulani mapema, wakaspend time fulani kufanya kitu fulani, wakaspend time fulani, hawakosi hiyo routine. Kwa nini hawakosi hiyo routine? Kwa sababu wamerealize wakifuata routine ile inaleta nini? Inaleta results. Kwa hivyo nyinyi kama vijana, ili muweze kuwa successful katika mambo yenu, you have to ensure ya kwa hata katika kusoma you have a consistency in the way you study. Wekeni time maalum ya kusoma, wekeni time maalum ya kupumzika, wekeni time maalum ya kutafuta nasaha kwa wazee, wekeni time maalum ya kusoma dini na time maalum ya kusoma dunia, so that you can become successful in whatever you are doing. Kwa hivyo ndugu zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, ni muhimu sisi katika maisha yetu kama tunataka kuwa viongozi wazuri in the future, maandalizi yaanze sasa. Rome was not built in a day and it will never be built in a day. Lazima maandalizi yetu yaanze sasa, na lazima sisi tuondoe kulaumu. Hatuwezi kuleta mageuzi through blame. Never. We should find solutions. You should be solution oriented. Kwa sababu tukiblame hatusaidii mtu, bali tuarudi nyuma kama mujtama. Na sisi tu ni umma wa kupenda kulaumu. Wewe wataka kumwangalia mwenzako hajafanya, na mwenzako nini, na mwenzako wewe wafanya nini. Gandhi alisema be the change you want to see in the world. Alipokuwa yuwaleta mageuzi kule India, Mahatma Gandhi, watu walienda kumfata wakapinga zile idea zake, kwa sababu Gandhi alisema we want a non-violent revolution.
Tutaleta mageuzi hapa India bila kutumia nguvu wala kutumia violence. Hiyo ndio ilikuwa falsafa yake. Whether alipata alikosa ni masala mengine, lakini hiyo ndio ilikuwa idea yake. Wale waliokuwa na yeye walikataa, wakamwambia hatuwezi kupigana nao Waingereza, kama hatuwezi kuwaondoa yani katika nini hawa Waingereza bila kufanya nini, kuchukua silaha na kupigana nao. Gandhi kuwaonesha wale wenzake ya kuwa yeye atakuwa mfano bora kuliko wao, alianza yeye kukataa kuchukua silaha badili ya kulaumu na kufanya nini, asema kama nyinyi mtaka kufanya fanya, mimi sifanyi, kwa sababu msimamo wangu ni huu. Na niseme na Mandela alipotoka jela, walitaka watu waliokuwa karibu naye walimfuata, wakasema tulipize kisasi, tufanye hivi tufanye hivi, lakini yeye I think misimamo yake ilikuwa tofauti ya kisiasa, ya kuwa aliprefer kureconcile na wale kwamba ambao kwamba walimfanyia uadui, ili nchi iendelee mbele, ili maslahi ya watu wake yapatikane. Kwa hivyo sisi tukitaka kuleta mageuzi na kutaka kuleta mabadiliko, sisi kama vijana, nadhani katika kumalizia mazungumzo yetu leo, tumezungumza kwa wakati mzuri alhamdulillah. Kumaliza ni sisi kama wazee, kama wazazi wa hawa vijana wetu, kama ndugu zao wakubwa hawa vijana wetu, tuna jukumu kubwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tuna jukumu kubwa la sisi kuchunga wale ambao kwamba wako chini yetu na kuangalia na kuwapatia haki zao na kuangalia katika masala yao, katika maslahi yao. Kwa hivyo sisi kama wazazi lazima tuwapatie mwelekeo mzuri hawa vijana na tuwe na wao, tuwasikilize yale zile challenges ambazo kwamba the youth are facing in today's world ni nyingi sana, na si zote sisi labda nyinyi kama wazee mnaweza kuwa mnazijua, kuna nyingine hawazijui. Kwa hivyo lazima tuwapatie mashikio, tuwasikilize. Issues hizi, contemporary issues za social media, contemporary issues za nyingi sana hizi za LGBTQ na mambo mengine waiyadhu billahi ambayo yameingia in our communities, zimetujia, zinalazimishwa through policies and regulations and laws, zingine zinalazimishwa down our throats through funding na mambo mengine. Kwa hivyo sisi lazima tuwe makini, tuwasikilize vijana wetu, tutake kujua shida zao ziko wapi, tutake kuwatatua, na not all our solutions can be around financial. Unajua mara nyingine watu wakimbia haya majukumu kwa sababu tunaona labda kila initiative itahitaji pesa, itahitaji budget, itahitaji ni si zote, nyingine zahitaji fikra tu, zahitaji fikra, zahitaji kusikiza, zahitaji kushauriana. Kwa hivyo tusikize vijana wetu wana mwelekeo gani, wataka vipi, tuwa guide vipi, tuwasaidie vipi, and we should have more of these mentorship sessions, na tuende pale walipo, si tu wao kuja pale sisi tulipo, hata sisi ambao tuko nje, twendeni tufanyeni initiatives za kwenda katika mashule kuzungumza nao hawa vijana, kwenda katika activities zao, kuwasikiliza na kuwasupport katika hizi activities. Na we should also give them opportunities. Ukiona kijana kuna potential, sisi kama community we need to give them opportunities za wao pia kuendelea. Kuna kijana wakati mmoja katika function, kumalizia, a few days ago, yani a few weeks ago, alikuja, ni mshairi mzuri sana, yani hata tulishtuka. Ali perform kutoka Allidina Visram, nakumbuka, a form 2 ama form 3 student, alikuja pale katika ile function akatoa mashairi mazuri hapo kwa hapo, yani alipatiwa nafasi pale kwa pale akatoa mashairi mazuri mpaka gavana tulikuwa naye katika ile function alishtuka, yani kuona ile talent ambayo kwamba ilikuwa pale. So yule ni mmoja akasema huyu aingizwe katika hiyo program ya Talanta Mitaani ama kitu kama hiyo, ili ile talent yake ipatiwe nafasi ya kukuzwa na kuendelea mbele. Lakini wangapi wengine ambao kwamba wana vipawa kama hivi ambao kwamba tuko nao sisi? Kwa hivyo kama mathalan ni kijana ambaye kwamba Babu Ali anaonesha kuwa ni mzuri katika mazungumzo, apewe nafasi msikitini, atoe khutba ya Ijumaa, Sio watu ni wale wale watoa khutba za Ijumaa. Vijana wetu wadogo wapewe nafasi watoe khutba za Ijumaa, watoe nafasi watoe darasa, wapewe nafasi waswalishe. Ushanifahamu? Wapewe nafasi za kufanya mambo ambayo kwamba wangekuwa hawawezi kufanya katika situation kama nyingine. Lao sisi tungekuwa labda tumetayarishwa pale, tungekuwa better kuliko pale ambapo kwamba leo tuko. Kwa hivyo tuwaomba vijana wetu ambao kwamba kuna wengine wana talent za sport, tuwapatie nafasi hizo. Kuna wengine wana talent za public speaking, wapatiwe. Hivyo ndo watajulikana na hivyo ndo wataingia katika ulingo wa uongozi na masala mengine ambao kwamba ni muhimu. Wale ambao kwamba ni wazuri katika ilmu na katika kusoma, they are intelligent, results zatoka kesho kutwa. Sisi yatakana hii itumike katika platform ya kuwasifu na kuwapa shajaa na kuwapatia kwa sisi kuwa na fakhri na wao, ili waone faida yetu ya kwa sisi tukipasi katika mtihani basi tutapata 1 2 3, ndio ipatia shajaa kwa hao wengine. Kwa haya niliyosema, kwa yale niliyopata ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa yale ambayo kwamba nimekosa basi ni kwa upungufu wangu na nafsi yangu. Subhanakallahumma wa bihamdika. Kuna maswali? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Engineer Sheikh Ali. Last week tulikuwa na Engineer Al-Ahmadi. Mashallah. Kwa hakika nilikuwa nataka it's just an opinion. Ni kutoa maoni yangu. Mwanzo kumshukuru guest wetu leo na pia kumshukuru Babu Ali. Kwa hakika Babu Ali kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana. Na katika jambo kama hili napenda kudokeza kuwa Engineer Al-Ahmadi last week alipokuwa kwa hapa alizitia hizi sessions kwenye social media na zilimfikia mpaka Chief Kadhi wa Kenya, zikapata recognition ya Babu Ali kuwa akamsifu sana, akaisifu Masjid Mandhry motivation class. Kwa hivyo ningeomba hizi clips zinazorekodiwa na Abu Shuraim ziwe zikipostiwa zaidi kwenye social medias, kwa sababu zinawafikia watu wengi Babu Ali, na pia watu wanapata kujua, kuelimika kama ndugu yetu Al-Ahmadi. Al-Ahmadi alizipost na watu wengi wakawaziona, wapata kuelimika na mambo yale ambayo ni ya kumotivate youth wetu. Kwa hivyo inshallah ni maoni yangu tu, ikiwa Abu Shuraim akisha kuzirekodi hizi awe atazipost kwenye Instagram, azipost kwenye Facebook ili watu wapate kuziona na kuzijua. Na tunamshukuru Babu Ali, inshallah Mungu akupe zaidi na zaidi. Ameitambua Chief Kadhi mwenyewe kuiona akasema nawapongeza Mandhry Motivation kwa juhudi zenu. Kwa hivyo mabruka bwana Babu Ali na timu yako inshallah. Asante Chief Guest wetu.
Shukran, jazakumullahu khaira kwa maoni na chief guest wetu. Nikimalizia, babu yangu huwa yuasema, na mara nyingi tukipata haya maneno kutoka kwa wazee, kama katika hichi kikao tulichokuwa nacho leo, kuna vitu viko thought provoking vya stimulate, yani vya tuchangamsha akili zetu. Sasa babu yangu alikuwa akisema, nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa sielewi, nikiishi naye Malindi, ikiwa kuna event hivi ama nini, akiona watu wanavyozungumza na nini, ataniambia ai, yule apenda kusema sana. Sasa akatufundisha kitu inaitwa critical thinking, ukawa wajua kwamba katika mazungumzo kuna mazungumzo ya faida na kuna mazungumzo ya watu tu ambao wapenda kusema. Sasa mimi nikajifikiria mimi, kwa sababu kabla Engineer Ali kumaliza, nikamwambia Ustadh Babu Ali, naomba nizungumze mimi kidogo kabla wewe kuzungumza. Sasa na taraji nitakuwa sio katika miongoni wanaopenda kusema sana, isipokuwa nataka kushajiisha vijana, mimi na vijana wenzangu, kwa sababu kuna a lot of events ambazo wazaendelea katika nchi za nje huko za majuu. Kuna TED Talks zile.
Talks ambazo ziko very famous. Kuitwa pale wewe kuzungumza kama wajua kuna areas ukiitwa kuzungumza kama kuitwa Oxford University kuzungumza. Si kila mtu ambaye ataitwa kuzungumza pale. Lakini ukija kuzingatia hapa sisi tumeleta watu ambao wazungumza ni watu ambao tupata faida nyingi sana. Tukiangalia tu the past two sessions ambazo tulizokuwa nazo, session hii, session ya Lahmadi, ma engineers ambao tumefaidika nao sana, lakini ukienda kwenye hizo TED Talks watu walipa kuingia huko, watu waitwa maana kuja kuzungumza huko, lakini what do we get from that? Watu waja kuzungumza kuhusu LGBTQ, wa support LGBTQ, alafu yaitwa this is the most important talk in the world. Yani mambo ambayo haya make sense. Kwa hivyo alhamdulillah sisi hapa twapata watu tofauti tofauti kuja kuzungumza, na mimi kweli nilikuwa ninatamani sana kuzungumza kwa sababu the whole kwa siku nyingi hii class ni wageni tu, na alhamdulillah, na ndio uzuri. Na tukamwomba Ustadh Babu Ali inshallah katika class ya kufunga basi tuifunge sisi, kwa sababu tumekuwa provoked a lot. Alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu aijalie izidi kunufaika hii class na sisi tuzidi kuwa kwa pamoja kuweza kuiendesha mbele hii class. Bila kutoilisha, nitampisha Ustadh Babu Ali afunge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi sitazungumza sana kama siku zingine, ila tu nataka kuieneza habari hii mbele ya mwalimu wangu Ali Sharif, injinia mwenzangu. Nataka mutambue kwamba yeye ni mmoja katika vinara waliomchonga Lahmadi bin Lahmadi. Yeye ni mmoja katika watu ambao walinifikisha mimi mahali nilipo katika mafunzo yake, na ni mmoja katika wale, yeye hafahamu, lakini ni mmoja katika wale walionimotivate mimi kuipenda chemistry, kuipenda chemical engineering, pamoja na mwalimu wangu Sheikh Thabit, nafikiri wengine atakuwa mfahamu, na walimu wengine. Kwa hivyo mumuonaye hapa, as humble as the way he looks, ni mtu mkubwa kwetu. Kwa hivyo amezungumza masala ambayo ameyataja kielimu na wengine yanahitaji tafsiri na taaliki, lakini hatuwezi kuyafanya hayo hapa. Kwa hivyo mnayemuona mbele yangu ni mwalimu wangu. Kwa hivyo whatever you see in me, he was part of it. He made a history in my life. Na namshukuru na Mwenyezi Mungu amjaze kheri, na inshallah tunufaike naye. Ana mengi lakini hawezi kuyatamka yote. Babu Ali alikuwa atakayatapika yote, hawezi kuyatapika yote kwenye session moja. Mungu amhifadhi Sheikh Ali Sharif, na inshallah tunufaike naye zaidi, na inshallah aweze kuwa motivate na kuwa inspire na wengine. Kwa hivyo mkiona baadhi yetu sisi, mbali naye alikuwa na colleagues wake wengine na wanafahamu, but he was instrumental, he was very influential in molding and shaping up my life. So Mwenyezi Mungu amjaze kheri, na hatuwezi kumlipa, jaza yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah ndio itakuwa katika sadaka yake ya jaria katika mizani hasanati yake. Kwa hivyo msimuone anavyozungumza kwa utaratibu, sauti yake iko chini kama sisi wengine tofauti, sio? Yeye la, iko hivyo. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tusome katika tawadhu kama hizi, iwe ni moja katika mafunzo yetu. Nilikuwa sitaki Babu Ali azungumze akamilishe kabla haya siyataji muyafahamu. Nimekaa hapa kwa amri yake. Nilikuwa sifai kukaa hapa, nafaa kukaa chini. Lakini nikainuliwa nikakaa hapa. Sifai kuketi sawa na mwalimu wangu. Hiyo ni moja katika adabu tulizofundishwa, lakini nalazimishwa, ikabidi nifuate amri. Na sikuweza kuacha mic iende kabla sijasema hili jambo mulifahamu. Mkimwona mahali ni mwalimu wangu. Tayeb, barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama message ya leo Sheikh Ali aliotupa ni very very important message, ambapo na the way alikuwa aideliver ni aina ya peke yake kabisa, very soothing, lakini yapiga ndipo ile message kabisa.
Si kwa wazazi, si kwa vijana, si kwa kwetu sisi tuliosimama hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjazie khairi ambao amejitolea wakati wake akawa na sisi hapa. Kumbe wako wengi sisi hatuwajui. Leo alhamdulillah, kwa baraka ya hino class wanakuwa wanajitokeza wenyewe kuja kutunufaika sisi. Na la pili, mimi napenda kuquote moja profound quote ya Stephen Covey asema, "A good leader is the one who doesn't mind who gets the credit." Kwa hivyo mimi naona wengi, Sheikh Salim amezungumza, Sheikh Ali amezungumza kuliko kwangu mimi ati nafanya kadha kadha kadha, lakini mi huwa na mfano mmoja mara nyingi huwa nautoa katika utalingana hapa au haulingani, lakini una ujumbe wa mara nyingi nautumia. Wakati wa Zainal Abidini alipokuwa katika uimbaji wake, sasa kuna watu walitokeza pale baada ile event wakawa wanamsifu sana Zainal Abidini. Yule mmoja katika wale waimbaji wake wale akamwambia, wewe wakosea pakubwa, Zainal Abidini haimbi, aimbishwa. Kwa hivyo Babu Ali aimbishwa. Mimi hapa kama nyinyi si cooperation yenu hapa leo, kadhi angekuwa hapa tambui hapa. Kama si hawa vijana pia mimi ningekuwa sina la kuzungumzwa. Na leo kama si hawa scholars wakajitokeza wakawa kila asikiaye leo tuko na wawili hapa, muwasikia wamezungumza nini. Kwa hivyo it's an orchestra ambayo sote twacheza pamoja. Halafu isitoshe kuna kamati, huyu nani mtoto wangu Jamali sasa hivi amezungumza, huyu ukimpa nafasi kesho utazungumza na yeye ana nafasi yake. Kwa hivyo tuko na Omi, tuko na Ustadh Badi hapa. Abu Shuraim leo hata huyo kadhi hangeijua kamwe kwa tendeka nini hapa kama si Abu Shuraim. Mungu amjazie kheri kijana huyu, ameanza katika njia ndogo sana. Mimi nataka waambia vijana nyinyi, ile fikra ya kujiona kama huwezi, mtizameni Abu Shuraim huyu. Siku alipokuja huyu nilikuwa nampeleka shamba mimi huyu, yule pale alikuwa naona hapa hatoshikamwe hapa, nkampeleka shamba, tukalala siku moja shamba, enda somesha shamba. Usubuhi nilipomuona ile hofu na wasiwasi, usiku majasho yamtoka, aona kuna majini, kuna kitu gani. Usubuhi hata hajaniambia, nikamwambia wewe huku hakukufai, twenze tu Mombasa tukaangalie tutafanya kitu gani. Huyu ankuja hapa, hata simu ile mwaita nini, simu za kipuzi kabambe pia hajui kuteza nayo huyu. Leo he's a very professional photographer huyu. Ataka mtu mzuri sana ampate Abu Shuraim mahali alipofikiria. Takbir! Vijana muwe na mfano wake. What the mind of a man can conceive and believe it can. Ndio hii msemo wetu sisi. Kwa hivyo mimi nawashukuru maratibu wazee ambao mko pamoja na mimi hapa, wallahi mnatupa moyo mkubwa sana. Huyu bwana nkuja leo aona raha, ajua topic, azungumza na watoto, azungumza na wazazi, they are there wazazi wako. Kwa hivyo hili lote ambalo yatendeka, mimi nawashukuru sana vijana, maratibu na sote, inshallah Mungu atutilie taufiki katika kuwahami watoto wetu. It's an orchestra, we have to be together. Hawa watoto ndio wageuke. Kwa inshallah taala tuendelee huko tuendako, kutakuwa na zawadi, tutakuwa na siku ya kufunga, tutawajulisha pia, na kuna watu ambao wamejitolea, wengine mpaka watakatoa chakula usiku, biriani, kupikwa biriani hapa. Kwa hivyo hili jambo la kila onaye afurahi katika jambo kama hili. Shukrani, Mungu awajazi khairi katika kila kuwa na sisi hapa. Jazakumullah khairi. Sheikh Ali, Mungu akujazi khairi bwana. Saidi Lahmadi, bismillah. Jazakumullah khairi.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.